Kumekuwa na utaratibu unaochipuka kwa taasisi mbalimbali za serikali na halmashauri kufunga biashara, kufunga ofisi na maeneo mengine ya uzalishaji baada ya kufanya ukaguzi na kuthibitisha ukaguzi ukiukaji wa sheria kwa sababu zote zile. Mheshimiwa Spika, ufungaji wa biashara kwa sababu zozote zile una athari kubwa kwa ustawi wa uchumi wetu na unaathiri ajira za wananchi, ustawi wa biashara, mapato ya kampuni pamoja na mapato ya serikali. Aidha, utaratibu huu unakwenda kinyume na jitihada kubwa ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuboresha mazingira ya biashara hapa nchini. Ili kuondokana na athari hizo, napendekeza kuanzia tarehe 1 Julai 2023 iwe ni marufuku kwa taasisi yoyote ya serikali kufunga biashara ama ofisi ama maeneo yoyote ya uzalishaji kwa kigezo cha kukiusha. Narudia, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuboresha mazingira ya kufanya biashara hapa nchini. Ili kuondokana na matatizo yale ambayo nimeyataja, napendekeza kuanzia Julai 1, 2023 iwe ni marufuku kwa taasisi yoyote ya serikali kufunga biashara, ofisi ama maeneo yoyote ya uzalishaji kwa kigezo cha kukiuka taratibu. Aidha, napendekeza sheria na kanuni na taratibu mbalimbali zirekebishwe ili kumchukulia hatua mwenye biashara kwa makosa ya biashara na sio kuifunga biashara kwa makosa ya biashara. Kufunga biashara badala ya kumchukulia hatua mwenye biashara ni hatua za kikatili dhidi ya biashara, ni hatua za kikatili dhidi ya shughuli za uzalishaji. Hatua hii inalenga kulinda ajira za Watanzania, mapato ya biashara, kukuza uchumi na kuongeza mapato ya serikali.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.